Mwanariadha Alexander Mutiso Munyao analenga medali kwenye mashindano ya Olimpiki jijini Paris kule Ufaransa baadaye mwaka huu. Mutiso ambaye ni bingwa wa mbio za London anapania kuandikisha historia. Jeff Mogire na maelezo zaidi.
Kwenye barabara ya Naserian Kajiado Magharibi, Alexander Mutiso Munyao anajiandaa kushiriki Olimpiki. Ni miongoni mwa wanariadha waliotajwa kuwakilisha taifa.
Maandalizi yangu so far iko poa kwa sababu nafanya mazoezi daily. Kuna wakati wa speed work, long runs na gym for strengthening.
Mutiso, mzaliwa wa kaunti ya Makueni mwaka 1996 na mshindi wa shaba mbio za dunia za chipukizi mwaka 2013 nchini Ukraine, alianza kama msaidizi wa wanariadha kabla ya kushinda mbio za kwanza za marathon mjini Prague mwaka 2023.
Nilikuja nikaanza na Valencia. Sasa hapo ndio nilipata morale ya kukimbia marathon. The following year nikafuatanisha nikaenda Prague Marathon nikawin.
Mutiso ambaye ni bingwa wa London mwaka 2024 analenga kutoa ushindi mwingine mwaka huu mjini Paris.
Hii chance yenye nimepata lazima niitumikie na niombe Mungu anisaidie, kwa sababu sijui after 4 years Olympics ingine itakuwa namna gani.
Chini ya kivuli cha washikilizi wa rekodi wa zamani Eliud Kipchoge na Patrick Makau, chochote kinawezekana mjini Paris.
Nasema Wakenya wa expect medals from three of us, kwa sababu naona walichukua wenye wako top na wako sawa.
Not a surprise that he can come up with a home with a mentor. A mentor which I don't know whether it will be gold, silver or bronze.
Ndoto ya Alexander Mutiso Munyao ilikuwa ni moja tu, kuingia kwenye timu ya taifa ya mbio za marathon ya Olimpiki. Atakapowasili mjini Paris, lengo lake ni moja tu, kushinda medali, fedha, shaba au dhahabu, asirejee nyumbani mikono mitupu. Jeff Mogire, KTN News kutoka Kajiado.
Mashindano ya vyuo anuai ukanda wa magharibi inayojumuisha soka, netiboli na mpira wa vikapu